Mtazamaji, alikaribia kifo na wakati mmoja madaktari walitayarisha familia kwa hatma yoyote ile akiwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Mapafu yake na viungo vingine muhimu vilikataa kufanya kazi na kuwafanya madaktari kutaja hali yake kuwa mbaya zaidi. Na kwa siku 18 kilichowapa matumaini madaktari na familia ni kila wakati moyo wake ulidunda. Lakini mwishowe vita dhidi ya maradhi ya COVID-19 vilizaa matunda na sasa hana virusi alivyovipata akiwa safarini Uingereza. Enock Sikolia alikutana naye pamoja na familia yake na hii ni taarifa ya Askofu Tim Wambunya kwenye chumba cha wagonjwa mahututi.
Kana yungali mnyonge, mapafu yake yanahitaji utumizi wa kifaa hiki spirometer kupata nguvu zaidi. Lakini kwa mtu aliyekuwa na ugumu wa kutembea, kuongea na kupumua kwa siku 18, hali hii ni bora zaidi.
And I've been doing this ever since I came out of ICU, and that has really helped to strengthen my lungs. So I'll continue doing that for the foreseeable future.
Mapambano yake na virusi vya korona kwenye mashine ya kusaidia watu kupumua yalianza pindi tu alipogunduliwa kuwa na virusi vya COVID-19.
Hakuna mtu alinieleza niko na COVID. In fact, wakati nilikuwa huko kwenye hospitali ya Jomo Kenyatta University, mi nilikuwa nimeona nimetengwa tu, lakini hakuna mtu alikuja kuniambia rasmi ya kwamba mimi niko na virusi za COVID. Hakuna matibabu, waliniweka kwenye room, wakanifungia huko siku 2, wakaweka tape hapo kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kuingia hapo.
Afya yake ilianza kudhoofika na hapo ndipo familia ilikata kauli ya kumhamisha hadi hospitali ya Aga Khan.
Kufikia hapo nilikuwa nimeanza kuzimia zimia, kwa hivyo fahamu zilikuwa zimeanza kupotea, lakini wakanileta hapo kwenye reception, madaktari kuniangalia. Nachokumbuka ni kwamba walisema, nilisikia tu daktari akisema ICU mara moja, na akasema ya kwamba mpime kila kitu pamoja na HIV. Mimi nikafikiria kumbe niko karibu kufa. Kwa walifanya kwa haraka sana, hata wale ambao walikuwa na sukuma hiyo trolley walisukuma kwa spidi ya juu kabisa wakinipeleka ICU. Kwa kuwa hapo nilikuwa nimefika mahali ambapo niko karibu kukata roho kabisa.
Ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi ICU, mbio za kuokoa maisha yake zilianza. Na kila wakati mtambo wa ventilator ulitoa sauti, madaktari walishikilia matumbo. Hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi.
The first week was good. It was not so bad. And then the second week, everything went haywire. And so at that point is when the doctors called me and said, we are going to take a day at a time. They were struggling. They had struggled because his kidneys had failed. And they asked if he had any underlying problems, but we said no. When the doctor tells you a day at a time, you must be prepared for anything. And it reached a point whereby we were not sure he would live. But at that point, we knew God has the final say.
Lakini baada ya siku 16 mambo yalibadilika. Mwili wake ulianza kupata nafuu, mapafu yake yakapata nguvu ya kuvuta hewa na moyo kupiga kwa ustadi wa kiasi cha haja.
Sikujua nimekaa siku ngapi. Mimi nilifikiri nimekaa siku 4. Na nilikuwa mimi kwa akili yangu nilikuwa najua kwamba mtu akikaa ICU zaidi ya siku 4 huwa tayari ameshakufa. Sasa mimi nilifikiri nimekaa siku 4, na wakati walinitoa kwenye hiyo oxygen nilikuwa nawaambia waniachilie niende nyumbani, because nilikuwa nafikiri nikizidi kukaa hospitalini nitakufa.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.